Taala awaongoze katika njia iliyonyooka na Allah awaepushe na pia awaepushe kila mabala na shari za viumbe.
Inshallah. Amin, amin. Basi inshallah.
Kila la kheri na kutokea Jumaa al-Karim.
Amin. Wa mubarak.
Basi kila la kheri inshallah.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sisi ni Alburhan Online TV. Wewe unaitwa nani?
Selemani.
Suleiman.
Ndio.
Ni mkazi wa maeneo haya?
Yeah.
Jambo gani umejifunza leo kwenye hotuba ya leo?
Kweli tunashukuru kwenye hotuba ya leo, maneno yaliyozungumzwa yanagusa sana tena kwenye moyo haswa, kwa sababu unapoyasikiliza yale maneno unajifunza vitu vingi, kwa sababu sisi tunaishi kwa ajili ya Mungu. Bila Mungu sisi tusingekuwepo.
Naam.
Na haswa Mungu anapokujalia kitu fulani, amekujalia hichi kitu ili na uje kusaidia watu wengine. Kwa maana hiyo, unapokuwa nacho ni vyema ukawasaidia kama walivyosema kwenye hotuba, kwa sababu unapotoa ndio pale pale Mungu atakuja kukuongezea. Yeah.
Basi inshallah Sheikh, Allah tuhifadhi inshallah.
Inshallah.
Haya inshallah. Alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Sisi ni Alburhan Online TV. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Yahaya Ramadhani.
Ramadhani Yahaya Ramadhani.
Naam.
Ni mkazi wa maeneo haya?
Ndio.
Leo umefika msikitini muda gani?
Saa 6:30.
Saa 6:30.
Yeah.
Hotuba leo umejifunza jambo gani ambalo unatamani kushare na wale ambao ndio kutazama kupitia chaneli yetu ya Alburhan Online TV?
Hotuba ya leo inajifunza kutokana na uaminifu, kutoa, kuwapenda watu, ndio hivyo.
Sheikh, na wewe umejifunza jambo gani leo kwenye hotuba? Uanze kwa majina yako inshallah.
Kwa majina naitwa Ramadhani Mohamed Kugarama, ni mkazi wa Mwanza hapa Nyashishi. Mimi hotuba leo japokuwa nimechelewa, lakini nimejifunza kuhusiana kujitoa kwa ajili ya jambo la Allah. Ndiyo.
Kwa hiyo wale ambao unahisi hawajafika msikitini wamekosa jambo gani?
Kikweli jambo alilokosa muhimu sana ni la kuhusiana na kujifunza kuhusiana na jambo la utoaji, kujitoa kwa ajili ya jambo la Allah kuliko kujitoa kwa mambo sio ya msingi. Ndio. Sababu ukiangalia watu wengi siku hizi wanajitoa kwa mambo ambayo sio ya Allah, wanajitoa kwa ajili ya manufaa tu binafsi na sio kwa ajili ya Allah. Ndio.
Basi shukrani sana, Allah kuhifadhi inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani?
Mashallah, naitwa Musa.
Ayo Sheikh.
Naitwa Abdurrahman Said Abdurrahman.
Abdurrahman, na mimi naitwa Abdul Wahhab. Kwa ni majina yanaendana inshallah. Leo umefika msikitini muda gani? Tuanze na Sheikh hapa.
Mashallah, nimechelewa kidogo, nimefika hotuba ilikuwa inaendelea saa 7 hivi.
Ah, Sheikh ulikuwa wapi?
Yaani nilikuwa na shughuli, nimeshughulishwa kwa.
Ulikuwa na shughuli. Lakini hotuba wewe umepata pia fursa ya kuisikiliza. Jambo gani Sheikh, tukianza na wewe umejifunza jambo gani kwenye hotuba?